Asante sana kwa kuendelea kuichagua Clouds Habari. Na sasa nikukaribishe katika habari kimataifa. Wafuasi wa Bi Hillary Clinton wamelaani vikali matamshi ya leo ya kejeli aliyotoa Donald Trump dhidi ya Bi Clinton. Na huko Urusi, rais wa nchi hiyo Vladimir Putin amesema ana matumaini kwamba Marekani itazingatia majukumu yake kwa Syria. Taarifa zaidi inasomwa hapa na Gwalugano Mwakalobo.
Wafuasi wa Bi Hillary Clinton wamelaani vikali matamshi ya leo ya kejeli aliyotoa Donald Trump dhidi ya Bi Clinton. Mgombea huyo wa kiti cha urais wa chama cha Republican amesema walinzi wa Bi Clinton wapokonywe silaha walizonazo ndipo watu waone kitakachomtokea Bi Hillary Clinton. Trump alikuwa akizungumza na wafuasi wake katika mkutano wa kampeni huko Miami, akitetea hoja yake ya kwamba raia wa Marekani wana haki ya kumiliki bunduki, ingawa wafuasi wa Clinton wanasema kauli hizo za Trump hazikubaliki kwani ni za kuchochea ghasia. Huko Urusi, rais wa nchi hiyo Vladimir Putin amesema ana matumaini kuwa Marekani itazingatia majukumu yake kwa Syria na kuwa ana amani hatua ya kusitisha mapigano katika taifa hilo lenye mgogoro ilikuwa lengo la pamoja kwa serikali zote za Urusi na Marekani. Putin ambaye alikuwa akizungumza na waandishi wa habari katika mji mkuu wa Kyrgyz, Bishkek, vilevile aligusia uchaguzi wa Marekani wa Novemba kwa kusema taifa lake litamuunga mkono mtu yeyote ambaye atakuwa rafiki kwa upande wao. Na serikali ya Sudan Kusini imekanusha madai ya ufisadi yaliyotolewa kwenye ripoti ya shirika moja la Marekani kwamba madai hayo ya ufisadi ni kuwa miongoni mwa maafisa wa ngazi ya juu nchini humo wanayumbisha mchakato wa amani wa nchi hiyo. Ripoti hiyo inaeleza jinsi vigogo wanavyolimbikiza mali huku wananchi wa kawaida wakiteseka kutokana na madhara ya vita. Msemaji wa Rais Salva Kiir amesema madai hayo hayana msingi wowote na kuwa mataifa ya Magharibi yanataka kuchochea mapinduzi ya serikali yake.